Mambo vipi mtazamaji, na nikukaribishe tena kupitia hapa kwa mikono yangu yote miwili, nikimaanisha kwamba nataka nikupe jambo ambalo huenda haulijui na yawezekana kama unalijua basi haulielewi vizuri kiundani. Kupitia hapa nataka nikusanue kuhusiana na ishu nzima inayoendelea pale lebo kubwa nchini Tanzania na Afrika Mashariki ambayo ni WCB. Sasa katika vitu ambavyo vinavyoendelea pale ni jambo ambalo ni zito kidogo ambalo Baba Levo anaendelea kulifanya na kitu ambacho amekifanya mpaka kimemwambukiza au amefanya Rayvanny awe addicted na hicho kitu. Ishu yenyewe iko hivi, labda nikwambie kwa ufupi ni kwamba Rayvanny ameingia katika ugomvi, sio ugomvi kupigana ngumi, kurushiana mawe, rahasha, sio hivyo. Ni ugomvi ambao bosi wake hapendi hizo tabia ambazo zinaendelea kwake, na ni kitu ambacho kwake yeye mwenyewe Diamond Platnumz huwa ni vitu ambavyo havifagilii kabisa, na huenda angekuwa ni mtu wa kufagilia hizi mambo, basi huyu jamaa angekuwa hayupo katika ramani ya muziki, kwa sababu tumeona wengi sana ambao wanajiingiza na kujipeleka katika mazingira, wanapotea na wanakuwa hawana upya tena, hawana ile thamani ya kwamba huyu ni msanii. Ngoja nikusanue ni jambo gani hilo. Unaambiwa Rayvanny ugomvi mzito ambao uko naye pamoja na bosi wake ambao umesababishwa na Baba Levo. Baba Levo ambaye yupo pale WCB, lakini of course sio WCB in such, ila ni kwamba yupo katika lebo, yupo katika media ya Wasafi ambayo ndani yake kuna Wasafi TV lakini pia na Wasafi FM. Sasa hivyo vitu vyote yuko pale Baba Levo, na naweza nikasema hivi kwamba kitu ambacho kinamsaidia Baba Levo hajasainiwa na lebo ya WCB, yani hayupo kwenye ile lebo kwamba ndo anafanya mziki wake pale, lakini huenda kwa sababu yupo katika Wasafi Media na zile janja janja zake za kuongeaongea ndo zimemfanya awepo pale Wasafi Media ili aongeze views, yani aongeze watu wasikilizaji na watazamaji wanaoweza kupenda kule ujinga ambao anaofanya Baba Levo. Sasa labda nikusanue, unaambia huyu jamaa amekuwa ni mtu ambaye amekuwa addicted kitambo sana na masuala ya gambling. Nikisema gambling namaanisha kwa Kichina namaanisha masuala ya kamari. Sasa kamari zipo nyingi. Inawezekana unachojua wewe ni kubeti tu masuala ya mipira au na vitu vingine, lakini kuna issue ambayo ni gambling ambayo wanafanya watu wengi sana katika makasino na hayo mazingira. Ukiingia humo kama unapenda gambling au masuala ya kubeti, basi wewe na uhakika ukibeti mara mbili mara tatu katika makasino yawezekana usitoke tena, kwa sababu mazingira yake yanakushawishi uendelee kufanya hizo betting. Sasa iko hivi, huyu jamaa akitokea kitambo tu yeye unaambiwa ni mtu amekuwa addicted sana na masuala hayo ya kubeti, yani masuala ya kamari hapo anafanya sana maeneo ya posta. Lakini sasa kitu ambacho kimempelekea mpaka Rayvanny na yeye amekuwa ameshaanza kuwa kama mlevi wa kufanya hizo kamari, yani kucheza makamari, na ambayo yamempelekea mpaka waingie katika bifu au ugomvi na bosi wake Diamond Platnumz. Kitu ambacho labda haujakielewa vizuri ni kwamba huyu jamaa Diamond Platnumz huwa anaelewa sana masuala ya figisu za mziki na anaelewa afanye nini ili mziki wake uendelee kukua, na sio mziki tu, ili biashara zake ziendelee kukua. Na ndio maana hataki wasanii wake, hataki watu wake wa karibu ambao yuko nao karibu wanaojihusisha na mambo ya kubeti ya namna hiyo au masuala ya ulevi. Ulevi upo mwingi, kama sio pombe, hasa hasa ulevi wa madawa ya kulevya. Nikukumbushe tu kwamba nikuonyeshe mifano ya watu ambao walikuwepo katika lebo hiyo, yani walikuwa karibu sana na Diamond Platnumz lakini wameishia patupu. Nikianza na Chidi Benz. Chidi Benz alikuwa ni msanii ambaye Diamond Platnumz alikuwa na yupo na ukaribu sana na alitaka amsaidie katika mazingira ambayo yuko naye. Ya kipindi hicho alikuwa anafanya masuala ya utumiaji wa madawa ya kulevya. Diamond Platnumz alikubali kabisa kumsaidia na kumtoa katika hayo mazingira kwa kumweka karibu na WCB, yani kwamba akiwa karibu na Wasafi ina maana ataendelea kufanya vitu vile ambavyo vinaweza vikamsaidia na mziki wake ukarudi kwenye ramani kama kawaida Akaendelea kufanya mziki wake. Mmoja ni huyo, lakini ni kwamba akaendelea kufanya vitu ambavyo Diamond Platnumz haviendani navyo, aendani navyo, havipendi. Mwisho wa siku akampiga chini. Na mtu mwingine ni huyu ambaye ni mtu mzima kiukweli, ni Konki Master ambaye ni Dudu Baya. Dudu Baya alikuwa karibu sana na hawa watu wote ninaokuambia ni watu ambao tayari Rayvanny amefanya nao kazi mojawapo. Konki huyu I mean Chidi Benz alifanya kazi moja na huyu jamaa ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Chuma, lakini mwisho wa siku ikaishia hivyo, na baadaye kwake huyu jamaa ambaye ni Dudu Baya alifanya naye kazi Rayvanny iliyokwenda kwa jina la Konki Master. Mwisho wa siku hawa watu wote kawapiga chini na hawapo tena katika ule ukaribu na Diamond Platnumz. Na hayo yote ni kwamba yeye kwanza analinda brand yake, mbali na kulinda brand, lakini pia anaendelea kufocus na biashara zake na sio kuendekeza mambo ambayo hayatamsaidia. Sasa hilo bifu au hao watu wote ambao amefanya nao Rayvanny ni kama vile Rayvanny amekuwa chambo kutumiwa na hao watu, alafu baadaye ni kama kumshawishi aendelee kuendelea kufanya vitu ambavyo sio sahihi. Na sasa imehamia kwa Baba Levo pamoja na Chui, yani Rayvanny. Sasa hawa watu naambiwa wameonekana wakiwa pamoja katika mazingira ya gambling, yani masuala ya maeneo ya kasino, wakifanya hayo mambo. Unaambiwa kitu ambacho hakipendi Diamond Platnumz ni kufanya mambo ya kamari, vitu ambavyo havina msaada kwake, haoni kama ni vitu vya kufanya biashara au vitu vya kufanya investment. Na kitu ambacho kinamtesa Baba Levo ni kwamba Baba Levo haoni kitu, haoni shida kufanya gambling na au kufanya kamari kwa ajili hata kuweka bondi vitu vyake. Inaweza ikawa gari, inaweza ikawa simu, kitu chochote ambacho ni cha thamani kwake, haoni shida na kukiwekeza katika masuala hayo ya gambling. Sasa kufanya kamari, of course huwezi ukasema unawekeza. Kamari sio uwekezaji, kamari sio biashara ambayo una uwezo ukapiga kabisa kwamba naweza nikafanya profit kwa muda fulani biashara yangu ikakua. Ni kitu ambacho ni kama ilivyo kamari, ni kwamba kuna kupata na kukosa. Ukipata shukuru Mungu, na ukikosa shukuru Mungu hivyo hivyo ushapigwa. Lakini mbaya zaidi ni kwamba unapokosa hakuna kitu ambacho tena kwamba ukafanya kitu kingine uka invest tena upya katika hiyo biashara, kwa sababu ni kamari, na ukipigwa au ukipiga, na kitu ambacho kinawachanganya wengi kwa mara moja anafikiria kwamba akipiga hata milioni 100 zinaweza zikamsaidia, kitu ambacho hawezi mfanya biashara, kwa sababu kamari wanayofanya wale watu ni biashara. Sasa ingekuwa kamari ni mtu unaliwa kila siku, basi tusingeona masuala ya makasino yanaendelea kufanya biashara. Wale jamaa wanafanya biashara ni kwa sababu na wao ni wafanya biashara na wanajua kabisa hawawezi kufanya biashara ambayo ni ya hasara. Na nikukumbushe jambo moja ambalo labda wewe haujalijua vizuri, na nikuulize kwamba ni makasino mangapi ambayo unayajua Tanzania hii na yameanza kufanya kazi, toka yameanza kufanya kazi yamefirisika, eti kwamba kuna mtu amepiga milioni 200 au milioni 500, kampuni hiyo imefirisika. Ni kitu ambacho sio rahisi. Kwa hiyo utagundua kwamba hawa watu ndio wanaonufaika sana na masuala hayo ya kamari, na sio kwamba wanapata hasara. Na hao wengi ambao wanaingia kufanya hizo biashara au kwenda kufanya kamari, kucheza hiyo michezo, wanakuwa wanapigwa na bila kujua, na huenda wakawa wanafanya profit kwamba katika milioni 500 basi tutatoa milioni 300 atanufaika mmoja, lakini hizi 200 ni faida yetu. Hicho ndicho ninachokiamini, ndio maana huenda Diamond Platnumz hajataka kuwaweka wasanii wake karibu katika masuala ya kamari. Ya, hilo ni bifu ambalo lipo kwa hawa watu, na Diamond kwa chini amesema kwamba lazima aachane na hizo mambo ili arudi kwenye mstari wake, na yeye ataendelea kusapoti mziki wake, na hivyo ndivyo yeye ilivyo kwenye hiyo vitu ambavyo Rayvanny anavifanya pamoja na Baba Levo. Sasa hiyo kitu ni kizito sana mtazamaji, na haya maneno yametoka katika watu ambao wanaaminika sana, wapo pale katika lebo ya WCB na wengine wapo katika Wasafi Media. Kwa hiyo ni bifu ambalo linaendelea, na kama sasa hivi inaonekana kama ni kitu cha uongo, lakini ipo siku watakuja kuyaweka wazi, kwa sababu kazi ya mbea ni kutoa taarifa ambazo haziruhusiwi kutolewa, ila zote ni za kweli. Hiyo ndo kazi ya mbea. Mtazamaji, kama una lolote, una maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwake Rayvanny, na baada ya kutoa albamu yake ni kama vile imepoa fulani hivi, lakini haijapigwa promo kama ile inavyotakiwa, na hii ni sababu ya kamari, yani gambling. Mtazamaji, kama una lolote, toa maoni yako na endelea kusubscribe kupitia channel kama hauja subscribe, lakini pia kuna video nyingi sana ambazo zitakufanya uburudike kupitia hapa. Asante, Bye bye.